Kumbe ni wewe. Kila siku nilikuwa napata taarifa kwamba mke wangu ananichiti. Sasa leo nimejionea kwa macho. Mbona sikuelewi? Uelewi eh? Utaelewa.
Muuza maji, muuza maji maji.
Wewe, simama sasa nikuonyeshe. Si unajikuta kidume? Unajua kula wake za watu. Simama nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Kumbe mtu mwenyewe pumzi kisoda. 45 hapa.
Wewe si 45, sasa mimi 44. Nitakuonyesha.
Sikia, mwambie mke wako pesa yangu nitakuja kufuata baadaye.
Ah, naongea na wewe bado naongelea habari za mke wangu, si ndio?
Chakula ni kitamu sana. Asante.
Usijali.
Hiyo hotpot iache tu, nitaiosha. Kisha baadaye nitaileta nyumbani.
Hapana, usijali. Iache tu, nitaisafisha nyumbani pamoja na vyombo vingine.
Usijali. Pia nina zawadi yako hapa. Hii ni kama shukrani yangu kwako. Asante kwa chakula. Lakini pia pole kwa usumbufu wa kuleta chakula mbali kote huku.
Jamani, hakuna haja ya yote haya.
Hapana. Pokea tu. Kama mimi nilivyokubali kula chakula chako, basi na wewe naomba upokee pesa hii kama asante yangu kwako.
Sawa.
Nasira binzuli lo jina lako linambia umepewa na mama yako, mzako napendaga sana cheko lako, wena makonyonge unitazamapo, chicho legelege wanipa mateso, nguo zangu chukua moyo wangu wako,
Pia kitu kingine, naomba unipe namba yako ya simu. Unajua mimi huku ni mgeni, kwa hiyo naweza kuwa nataka kukuuliza kitu au sehemu. Hivyo inakuwa si vyema kama nitamuuliza mtu mwingine, ili hali wewe upo mwenyeji wangu.
Sawa.
Asante.
uba langu linaugua mapenzi uje uliponye, hisia zangu uko chache minaomba uzikusanye, usichukue ningalikuwa mlevi mimi, mbona ningelewalewa, penzi nisingesamini, kesi nyumbani wangu ungeletewa. Ningalikuwa mlevi mimi, mbona ningelewalewa, penzi nisingesamini, kesi nyumbani wangu ungeletewa. Kwani kuna wangapi wa mapenzi ila mi kwako sijaona. Daktari wangu najua kunienzi, wanipa dozi kidonda. Kwani kuna wangapi wanaugua mapenzi ila mi kwako sijaona. Daktari wangu najua kunienzi, niweke kwenye shimo la uba, shimo la uba, uba.
Unajua nina muda mrefu sijamwona Gamba na Chambida hapa.
Kijiweni kwa sababu mimi nishazoea. Ilikuwa kila nikija hapa lazima nikute wanacheza karata, wanabishana, wanapiga makelele hapa, unakuta kijiwe kimechangamka safi. Lakini sasa hivi siwaoni.
Watu wakubwa hao. Sasa hivi wapo mikoani huko, kuna madili mazito. Wapo Mambea huko migodini, Mpanda, huwezi jua.
Kweli. Maana wale mabwana ukiwaambia kuhusu dili la pesa walikuwa wanachanganyikiwa, hawaachi kitu chochote. Oya, vipi mzee? Mbona hea hea kama hivi? Nini shida?
Oh wanangu, leo nimepana chupu chupu. Imebakia kidogo tungekuta imeandikwa RIP.
Kisa nini?
Si nimepeleka maji kwa mteja wangu anaitwa Damariamu.
Mariamu huyu mke wa Mjuba au Mariamu yupi?
Ndio huyo mke wa Mjuba. Si aliniacha pale ukumbini akaenda kunichukulia pesa yangu. Saa ngapi asitokee mume wake? Akanivulia mkanda akataka kunipiga.
Akupige? Kisa nini?
Eti anadai kuwa anatembea na mke wake. Kanikimbiza kama mwizi na madumu yangu nimeacha huko huko.
Hapo bwana wewe.
Sasa mnacheka nini? Wakati biashara yangu ndio ishabaki huko.
Sasa cha kufanya mwanangu, wewe tulia. Mimi natafuta namba za Mariamu, nitampigia simu, nitamwelekeza kuhusu mkokoteni wako akuletee.
Sio mkokoteni tu. Hata hela yangu ilikuwa bado hajanipa. Basi wacheni nikapumzike mimi. Asije katokea hapa yakawa mambo mengine. Nadhani mnamfahamu.
Ah, poa, wewe nenda pumzike.
Sana.
Hey. Huyu mjomba mkono wake umekomaa kama mgonga mawe vile.
Na endani kabisa na rangi yake.
Vipi baba? Na wewe leo unawaza? Maajabu. Kisozi anawaza na mawazo.
Unajua mama, kuna vitu vinanichanganya sana katika kichwa changu. Tunawezaje kupangisha nyumba nzuri alafu sisi tukaishi katika nyumba mbaya? Yaani mpaka kuna time nawaza nahisi kuwa mama wewe ni Freemason, mambo ya masharti ndo anapelekea mpaka sisi tuishi katika nyumba mbaya alafu nyumba nzuri tupangishe.
Kipara, hivi una matatizo gani? Mbona kila siku uishiwi maneno, alafu maneno yako ya karaha eh? Yaani tayari mimi ushaniona Freemason. Hivi mimi mama yako ningekuwa na tabia hiyo ya Freemason, wewe usingejua? Alafu sikiliza nikwambie, huwezi kupangisha jumba bovu kama hili, wewe ukakae nyumba nzuri. Unafikiri tutapata hela? Mimi nimepangisha kule kwa ajili tupate miela eh. Tunaona mwenyewe unavyopata miela mizuri. Watu wanakuja walionaona. Au mtampangisha nani? Au vibaka nzio. Wavuta bangi na wewe kujifunza bangi, si ndio?
Za saizi.
Sema mama, chakula cha leo ni kitamu sana. Yaani umepika kama upiki tena. Yaani nimekula mpaka nimejisikia raha burudani. Kwa nini Marekani au Uingereza wasikuajiri ukaenda kuwapikia marais na mabalozi?
Jamani, sina wasalimia. Za saizi.
Mwanangu, kile chakula nimepika kwa niaba. Si unajua tena chakula kikipelekewa doni sio unapika ovyo ovyo. Chakula kama kimepimwa vile. Nilikumbusha enzi wakati nampikia babako tukiwa bado.
Na mimi nina imani Zoya ni msichana mzuri sana. Yule jamaa hawezi kuchomoa hata kidogo. Na sasa hivi mama ni mwendo wa kupiga hela tu. Yaani umo tu madolale mama nale.
Unauliza makofi polisi tena.
Samani. Kwani Zoya ameenda wapi?
Wewe unauliza hivyo kama nani? Between my interview, boda boda, who's this guy? Una mahusiano gani na familia yetu mpaka ukaanza kuuliza watu Zoya kaenda wapi? Zoya yupo wapi? We nani? Baba mdogo, mjomba, shangazi?
Unajua Kipara, sijai kuvunjia heshima. Naomba uniache leo, nipo katika mudi mbaya.
Sasa nikwambie Zoya hayupo. Ameenda kura zake Bata Tabata. Sio kitambaa cheupe ukamfata. Na kuanzia sasa hivi sitaki nikuone unaulizia mjomba wangu. Ukimuulizia mjomba wangu kuanzia sasa hivi tutaonana wabaya. Aya.
Unaona sisi wanaume wenzako tunapambana kila siku ili tupate hela. Ila wewe upo kwa mama yako muda wote kama kinda.
We koma. Koma ukomae, ushike mimba ukazae. Kama unamuonea wivu mwanangu mimi, na we nenda kwa mama yako. Alokuambia mtoto mdogo utoke kwenu uanze kujitegemea nani? Angalia ulivyokomaa.
Unataka mwanangu akomae kama wewe? Tizama ulivyosimama kaa moja. Toka hapa na sura lako kaa nyani.
Lakini bibi, kwani nasema uongo?
Alafu koma kuniita bibi. Bibi mimi nimemzaa mamako.
Muone mwanaume mzima mpaka hela ya kuonga na mambo mamako, hata aibu haoni.
Nimeshakwambia ondoka hapa, liangalie sura kaa nyani.
Unajua bibi, nakuheshimu wewe mtu mzima, lakini ungetuacha wawili hapo ukatupa uwanja, ungekuta damu hapo.
Uwanja kuna mcheza mpira hapo, kuna Bareke au kuna Azizikia? Masuala ya uwanja wa nini? Au kuna mtu anatunzwa tukafagia uwanja na matarumbeta?
Usije kaingia kwa 18 zangu.
Wewe agana na nyonga miguu ipate kwenda fala wewe.
Maji, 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 maji.
Nilijua tu hii ni mida yako ya kutoka mazoezini.
Hivi wewe mbona umekuwa mgumu kunielewa? Mara ngapi nimekwambia sitaki mahusiano na wewe? Mbona nimetumia lugha simple tu? Nimetumia lugha ya Kiswahili.
Najua kuwa nilikukosea, lakini naomba unipe nafasi ya mwisho. Hebu kumbuka tulipotoka.
Tulipotoka hakuna maana tena, maana tunapokwenda umeshaharibu. Sasa hivi nipite kulia, upite kushoto.
Naomba unisamehe Haitham, sitoweza kurudia tena.
Nakupa sekunde 10. Hujaondoka na kuitia mwizi.
Mpenzi, naomba usinifanyie hivyo.
Moja. Mwizi!
Hakuna kitu kibaya kama shida. Oh, shida. Oh, shida. Shida ina mdogo wala mkubwa shida. Oh, shida. Shida ina tajiri wala masikini shida. Oh, shida. Ah. Una shida za maisha alafu una demu anaitwa shida. Shida juu ya shida. Ah. Mama. Mam. Njoo muone Zoya amerudi.
Umbea huo. Kwani uliulizwa?
Sasa umbea vipi? Mimi nimefanya kosa kumuita mama yangu mzaa chema jamani. Na tulikuwa tunakusubiri kwa muda mrefu sana ili utueleze kilichojiri huko. Vipi? Amekuomba namba? Wazungu wanasema contact.
Ndiyo. Yaani nyewe wawili kama mtu na shoga yake.
Nini na wewe? Kupenda hela tu muone, kufanya kazi ya.
Aibu unaona mimi.
Utajua mwenyewe. Mambo si ndo haya mjukuu wangu, eh? Sio mwanzo umeng'ang'ania panjuani mwe mkokoteni mwe mi maji hizi utafikiri umefuga majini, eh? Hata vocha yenyewe ilikuwa inamshinda. Angalia sasa hivi, eh? Watu umetuletea wa Msimbazi mwekundu hana hata doa. Lakini naelekea shoga yangu umetugea hii, naona umepewa hela nyingi eh.
Acheni umbea bwana. Si nimeshawapa au? Na hotspot lako amesema baadaye atalileta.
Uncle, ungenisaidia namba yake niongee naye kidogo.
Uongee naye nini sasa?
Jamani. Sinataka nimshukuru mjomba.
We nawe. Mbona una haraka? Hebu acha kelele. Haraka za nini? Mtu umeshaambiwa baadaye ataleta utipoti, eh? Atakapofika ndo mpe kiti, umwagie misifa yake. Alafu kingine, nataka katika hizo sifa utakazomwaga usisahau mpo wako lazima aolewe.
Yaani siwawezi kwa kweli. Haya, mimi nikapumzike.
Ananukia unyonyo.
Mama, na mimi nakwambia nitafutie mwanamke mwenye hela. Wewe hutaki. Sasa mfano wewe kaleta 10,000 na mimi ningeleta 10,000 20.
Hivi unajielewa wewe? Wewe nikutafutie mwanamke afu ulete kwangu 10,000 wakati wewe mwenyewe ndo utakuwa unachunwa. Labda nikutafutie mshangazi ukalelewe, maana ndo kazi unaoiweza. Una kazi yoyote ingine? Hebu shika huko. Hiyo hela baba unaenda kuichange. 2,000 za kwako, 8,000 unaniletea.
Mama, wakati hapa amesema tugawane, ina maana wewe 5,000 na mimi 5,000.
Mama nini?
Sasa nakuja unaniambia nichukue 2,000 mamangu.
Wewe una wazimu eh? Unataka mimi na wewe tugawane pasu kwa pasu? Hii kwa kazi gani? Mimi nimemlea Zoya ujue. Nimepata naye shida. Tabu nilizozipata zingine wewe hata hufai kuhadisiwa. Leo pasu kwa pasu. Hebu nenda kwa kachenji. Kwanza ile yako yenyewe nakupa tu hiyo. Sijui unaenda kufanyia nini. Afadhali mimi utarudi hapa utakuja kwa msosi. Sina kujua.
Basi nachukua 3,000.
Chukua hiyo 3,000 alafu utafute pa kwenda kula na kulala. Mjinga we.
Nitaondoka nayo nsirudi.
Ah, we kweli ndo poyoyo. Hata ujielewi. 10,000. Chanika mwisho ufiki. 10,000 itakupeleka wapi mwanangu wewe? Watu wameondoka na mahela. Wameyaiba mahela mafuko kwa mafuko, wameenda nayo Sauzi na wamerudi sasa hivi wanashona viraka. Hata mimi navaa nguo nzuri. Sembuse wewe 10,000. Ah, nenda tuone. Utaishia pale mwanzo wa miogo. Hata mwisho wa muogo ufiki.
Roho mbaya tu.
Ipake rangi ione. Hebu kwenda huko. Kipara. Kipara. Itakutokea puani hiyo. Asante. Oh, mimi bibi namtaka si panjuani. Panjuani wa nini? Nikamwambia bado hujaona kitu. Unaona mtoto kazama kwenye chombo mwenye kasema utipoti na tano baadaye. Aha. Haya.
Karibu.
Inakuwaje kaka?
Ah, fresh sana kaka. Ah. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Naona umepata sehemu nzuri kweli yani.
Ya, dalali wako ndo amenitafutia hapa. Pia nasikia si mbali na nyumbani kwako.
Ya. Sio mbali na sehemu ninapoishi. Na vipi yule mshangazi wako ameshakuja kupaona?
Habi bwana. Bado amesafiri na familia yake, yupo Zanzibar. Ila akirudi atakuja kupaona.
Ongera mwenzangu, umepata mshangazi wa kueleweka. Sio kama mwenzangu mimi, mambo yangu yameshaharibika.
Nini tena?
Si Haisam juzi kati amenifumania mimi na Hawa ndani. Yaani hapa ninavyokuambia hataki hata kuniona. Na sio hicho tu, kodi yangu ipo ukingoni. Suni inakaribia kuisha na hata sijui napata wapi pesa. Kama unavyojua maisha yangu, mdananda tu.
No. Pole sana ndugu yangu. Lakini nilikwambia ukipata mwanamke mwenye pesa zake tulia naye. Hao wanawake ambao unahangaika nao mpaka unafumaniwa wa nini?
Mr. Uba, hivi vitu havikimbiliki. Yaani vishawishi vipo tu. Na kama unavyojua sisi wanaume hatuishiwi na tamaa. Kimepita hichi unakiona kizuri, kimepita kile unakiona kizuri. Si unajua tena batazari na shenyenta tu.
Abi, aendelea kushenyenta kwenye kodi ya watu.
Mambo Panju, nipo nyumbani. Ukipata nafasi basi njoo upaone kwangu.
Basi sawa, nitakuja.
Poa.
Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu kale na kuacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Panjuani ndugu yangu, bado hujakoma kwenda kwenye majumba ya watu, watakuja kufanya vibaya.
Huyu dada namfahamu. Alafu kashachana na bwana wake. Kwa hiyo ina shida yoyote?
Au ndio umeanza kumsaliti shemeji Nzoia nini?
Hamna. Zoa ipo busy na mambo yake.
Limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu kale na kuacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Jamani, za saizi
Salama bwana.
Salama salama shemu.
naona mko poa wenyewe. Haya bwana. Vipi Panju?
Salama.
Kwanza niseme pole sana kwa kilichokukuta.
Usijali, ndo kazi zetu, nafikiri nitafanyaje.
Sawa, lakini pia nikupe kwanza hela yako hii, maana siku zile naona hujachukua. We chenchi baki nayo, kwa sababu ofisi yako ilikuwepo kwangu, kwa hiyo naamini hujafanya kazi kwa muda mrefu kidogo. Hivyo usijali kuhusu chenchi.
Lakini sikia, ukifika kwa mmeo zungumza naye. Asinifikirie vibaya. Mimi sitaki kesi kabisa na mtu.
Usijali, mimi nitaongea naye. Toa hofu kuhusu hilo. Jamani, haya, kwa elini.
Sawa bwana, karibu bwana. Si bado tupo hapa, bado tunasangalai sangalai.
Hapo biashara yangu isharudi. Kwa hiyo maokoto kama kawaida.
Na umefanya vizuri kuirudisha kwa sababu ulikuwa unatupiga sana virungu hapa kijiweni. Jelo jelo tumekugei sana, mwisho yake tungekuchoka.
La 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 la.